Uende ukapige kura. Ondoka wewe, rafiki zako, mke wako, familia yako, majirani zako, muende mkapige.
Kula mama, lazima tupige kula. Kula lazima tupige kula, lazima tupige kula.
Sawa kabisa.
Sijui unanielewa mama?
Unajua kwa nini tunapiga kura? Ili tuweze kumpata kiongozi tunayemhitaji.
Sahihi.
Manake wewe unayemhitaji kiongozi usipoenda kumpigia kura anapatikanaje?
Hawezi kupatikana,
Kwenye akili yako unasema Madua Ngasa awe rais wangu au awe mbunge, diwani, lakini kama hujaenda kumpigia kura huyo Madua anapita?
hawezekani akapita.
Lakini wewe utalalamika, utasema mbona Madua hajachaguliwa? Wewe ulienda kumchagua?
Hapana,
Sasa unatakiwa ukamchague unaye.
hatari
Kwa hiyo tujitokeze, na pia amani.
hilo limeeleweka mamangu. Amani na upendo, amani lazima itoweke.
Kwa hiyo tunatakiwa tuilinde amani yetu ili tuweze kufanya biashara zetu za karanga, ili tuweze kuendesha bajaji zetu, ili tuweze kuvua samaki zetu, ili tuweze kupata wateja wetu ambao watakuja kununua. Hivi kukiwa na vurugu, kuna mtu atapata samaki?
Hapana, tunapenda sana mama.
Kuna mtu atakula karanga?
Mama tuna hapana,
Kwenye bajaji atakuwepo? Mimi mhudumu wa afya ngazi ya jamii nitapita nyumba kwa nyumba kuelimisha tena kuhusu afya.
hapana mama.
Ina maana kila mtu atabaki ndani kajifungia, pesa hakuna, kila kitu hakipo.
Basi mama, sisi tunapenda sana amani na upendo.
Mbarikiwe sana.
Hamna kitu kizuri kama amani na upendo.
Sisi tumejitolea kuwatembelea vijana wenzetu, wapambanaji wenzetu. Tu tarehe 29 inahitajika twende tukapige kura. Kupiga kura lengo ni nini? Lengo mpate kiongozi yule ambao unayemtaka. Ehe, kuliko kiongozi yule anakuja kukwambia bwana, mimi nitakupa 2000 twende ukanichague, alafu baadaye akishakuchagua atahitaji malipo yake. Sisi tunajitolea tumpate kiongozi bora, atuwekee miundombinu yetu vizuri, afya tupate iliyokuwa vizuri, tupate amani. Lengo kubwa ni kulinda amani iliyokuwepo.
Kipindi hichi ni kigumu sana, yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni mengi sana. Kwa hiyo wamachinga, tusifungamane na kundi lolote linaloashiria uvunjifu wa amani kwenye taifa hili, na tusitumike na viongozi wachache kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Sisi sio makalai, tunajitambua, tuna majukumu yetu na tunaishi kwa amani na tunafanya shughuli zetu kwa amani. Kwa hiyo nawaombeni tusijihusishe na mambo yoyote yatakayoashiria uvunjifu wa amani. Tujitokeze kwa wingi, tukapige kura, tuchague viongozi tunaowataka, mwisho wa siku tuendelee na shughuli zetu kwa amani.
Tumekuja mimi mmoja hapo ni afisa usafirishaji upande wa bajaji, ni mwenyekiti wa mjini kati. Kuja kuhamasisha watu kwenda kupiga kura. Sababu sisi hatutaki maandamano. Leo maandamano yakiwepo, huo mji utaingia kwa ndugu yangu? Haiwezi kuingia, itakuwa ni fujo.
Hawezi kuingia. Yaani issue ni kwamba maandamano yatakapokuwepo, yaani hata hii bajaji utaona ikimbia, utakimbia kwa mguu. Tayari inashakuwa shida hiyo.
Sasa hii ishakuwa shida.
Umeelewa vizuri?
Sio sisi tu, hadi watu wa miguu.
Yaani hii bajaji inakimbia, utaiacha, utakimbia kwa miguu.
Napita kuhamasisha bali tarehe 29 kwenda kupiga kura kutokana na nia yake kila Mtanzania. Na tunafanya hivyo tutake maandamano. Kazi zetu za usafirishaji unazijua za bajaji. Leo tukifanya maandamano tutaingia kweli mjini? Riziki tutaipata kweli? Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha na kufanya kazi ya kujitolea, kujitokeze kuhamasisha watu ndio kupiga kura, ni haki ya kikatiba na ya kisheria. Ili kutoa maandamano inabidi tufanye kazi na tuendelee kupiga kura kwa watu wote kwa pamoja. Nadhani ni hayo, tarehe 29 tujitokeze ndio kwenda kupiga kura, ni haki ya kikatiba. Sasa mfano leo barabara wakifunga huko na sisi ndio wafanya kazi biashara ndogo ndogo, watakuwa na kazi ndugu yangu. Kwa hiyo endelee kupiga kura na haki ya msingi, tusitubisha maandamano. Nadhani asante, nashukuru sana bosi wangu.
Sisi kama maafisa usafirishaji, kwa kuona umuhimu wa kwenda kupiga kura, kujitokeza kwenda kupiga kura, tumeamua kujitoa pasipo kushawishiwa na mtu yoyote wala kurubuniwa na mtu yoyote, kuhakikisha tunawafikia ndugu zetu ili kwenda kuwakumbusha namna ya ili kwenda kuwakumbusha ifikapo tarehe 29 kujitokeza kupiga kura.